Tena Kwenye mechi ndogo ndogo kama zile, Yanga hata goli 30 atakuja kushinda.
Umehurumiwa. Hapa
Sasa unaona mtu ana control hata kwa mkono anaileta anaisogeza imo. Wewe unafanyaje hapa? Hili pamoja kwamba wanaliona Yanga ananufaika na bodi ya ligi, TFF sijui nini, lakini kwa sababu ya msimamo aliotengeneza Yanga kwenye ligi kapata pointi 1, kumbe atakuwa apate 3. Unapogeuka kuwa VAR kutoa matokeo, mbona uyarudishe katika Simba sasa?
Anapigwa 5.
Hiyo ilikuwa ni sababu ya vilabu vyote kuungana na Yanga kuikataa hii kamati ya masaa 72.
Kwa nini?
Sasa si imegeuka kuwa VAR?
Tena nilikuwa nimesahau shemeji. Ukituliza ukaweka chini, crown zimetolewa jana.
Hasa kwa mpira kwa nini usichukue crown? Chama mwenyewe kachukua. Taarifa kutaka kusaidiana. Mimi katika Yanga ile mimi nawashukuru sana kwamba wachague vipaji sahihi, kwamba mwalimu kaa pale, huyu kweli sawa, wewe rudi nyumbani pamoja kama baba yako mkubwa. Kama hawa ndani ya South Africa na wachezaji zaidi ya 4,000 wa kimataifa Condition.
kama kina Russian.
Kwa nini msimtongoze kumpa uraia? Na hakuna mtu anapenda kuwa raia wa Tanzania kama tumeshajua ni sare tumeshapoteza, si ndio? Wewe unakuja kutuambia kwamba bana hilo lilikuwa goli halali kabisa la mwalimu. Simba ananufaikaje sasa hapo?
Yo mechi ya juzi yule alikuwa anashinda kutafasiri offside.
Hajui, alikuwa hajui kabisa.
Na nguvu.
Hajui. Wewe ukipeleka namna hii tu na mtu akidondoka ni filimbi, mtu anze hapo umefanya. Wewe unasema kwamba hii Duba kaonewe ilikuwa sio offside. Sasa wao tume nani tume kamati masasa mbili wao ndo marefali, wao ndo VAR. Kwa nini wasiwepo wakati mechi inachezwa? Mimi watu wa Yanga nawaambia yule mwalimu ana vitu. Sasa jana sio amejionea. Anazidi kupanda, ametoka kwenye 5 Kaenda 7.
kaenda 7.
Kwa hiyo mechi inayokuja mtu anaweza akachukua 10. Tanzania Yanga ni mkubwa.
Sawa.
Simba anachukua namba 2 ndani ya miaka 5.
Sawa.
Wanakubali vipi? Wanakuwa wanaingia uwanjani wanamkuta refari anawachezesha hana FIFA refari.
Hajairudi.
Sasa hivi ukienda kwenye mazoezi ya Simba ukiingia mpaka unaogopa utafikiri msafara wa nini. Sasa kila mtu anapaki, mtu anatia kiatu chake.
Kama mapacha fulani.
Anatia kila mtu ana
Na umpige 7.
Ndogo. Good teacher. Good teacher.
Good teacher.
Anapiga miruzi. Okelo. Come on.
Chuma. Niko na shemeji yangu hapa stesheni Mzee Masatu. Kapendeza na raba akisukuma. Shemeji, najua ulikuwa hujajua kama nimeiona raba.
Yes, hii Liboki.
raba kali.
Liboki. Au Liboki.
Kali hiyo.
Sio mzigo.
Noma hiyo. Shemeji,
watu wachache tu wakina Dio, wakina nani, wakina Naima ndo wanavaa hizi.
Wakina Neymar ndo wanavaa hizi.
Kwa sababu kampuni za Ulaya rafiki yangu hizo, Wataliano.
Hapo shemeji, kile kiatu kiliendaga wapi kile?
Kile,
Ulikuwa ukitokea kule kinaonekana chenyewe kabla ya wewe.
Nilienda sehemu nikapata mtihani mkubwa. Nikaambiwa jamaa siwezi kuhudumia mpaka hivi viatu vya njano hivi ukavitupe. Nikamwambia mbona hii sio njano kwa kijani? Akasema katupe. Nikaenda kanunua kanda mbili nikamgawia boda boda mmoja hivi. Basi nikashinda na kanda mbili mpaka nimerudi nyumbani. Kwa hiyo viatu nimebadili vyekundu na vyeupe basi.
Shemeji nikwambie kitu. Ile sio kijani, ile ni bipsi.
Ile?
Inang'aa hiyo.
Huyu jamaa kaniambia basi kuhudumia. Kwa hiyo nikabidi na mimi ni kilikuwa kipya.
Alafu shemeji, wewe mbona zile rangi waga mwendi ilikuwaje?
Mtu mmoja kaniletea, kaniambia bwana, alafu kaniingiza shaka kama nimeelewa bwana. Ananiambia sio njano. Kuja kwa watafsiri wa rangi, kaambia mle mle, ndio yenyewe.
nikasema yenyewe Shida sio ilikuwa njano.
Nikaanza kukiuza kuanzia 20,000 mpaka nikafika 10,000 mpaka nikafika 5,000. Hakuna anayeniona nikajua kweli humu kiatu hamna. Mpaka 5,000 kiatu kipya namna kinang'aa na cha kiblaza men. Nikasema nikamwambia boda boda chukua endeshia pikipiki basi.
Akaendeshia pikipiki. Kile kiatu kimulikwa taa kinang'aa hicho.
Kama reflector. Lakini kingenisaidia bandarini ili nani fantuzi mashine zisinigonge. Sinaonekana kwa mbali.
Unaonekana. Shemeji, jana kuna mtu kafa chuma 7.
Kaingia kwenye mfumo wa Yanga. Na Yanga ikitaka kufanya jambo lake kwenye timu kama zile, wala hakuna hata ubishi. Tena umehurumiwa.
Wamehurumiwa.
Kwenye mechi ndogo ndogo kama zile, Yanga hata goli 30 atakuja kushinda.
Hapa.
Sasa unaona mtu ana control hata kwa mkono anaileta anaisogeza imo. Wewe unafanyaje hapa?
Anaisogeza kwa mkono?
Imo. Yule ungemfunga goli 30 polisi anaenda wapi? Akamfunga Yanga sasa akaenda kama bingwa wa FA anaenda wapi?
Si anaenda kimataifa?
Kufanya nini? Kuna sio sehemu kujaribu sasa hivi. Kuna watu wameenda na wamerudi. Kuna sasa hivi hawana Unaona sasa hivi wanaharakia hizi nafasi za juu. Kuna baadhi ya timu hazitaki kuharakia tena kwa sababu wameshaonja moto wa pale juu.
Ah, yani hawataki zile nafasi nne za juu.
Hataki tena. Walikuwa wanaona jambo rahisi tu kwamba kwa nini Simba tu wanakuwa wanaenda kwa nini? Mwenyewe kaamua kukaa pembeni, nendeni ndugu zangu. Yaani sasa hivi hakuna mtu, yaani hakuna mtu yote mwenye haraka na nafasi ya pili ya tatu, yaani hawataki kabisa.
Nendeni nyie. Hawataki watu.
Hawataki.
Wanajua mtihani huo.
Balaa kubwa liko pale. Balaa kubwa liko pale. Kwa hiyo
Jana nimesikia miruzi mingi, yani nikisikia iye.
a good teacher. Mimi watu wa Yanga nawaambia yule mwalimu ana vitu. Sasa jana sio amejionea. Anazidi kupanda, ametoka kwenye 5 kaenda 7.
Kaenda 7.
Kwa hiyo mechi inayokuja mtu anaweza akachukua 10.
Good teacher.
Good teacher. Yaani Yanga wamepata bahati, wamepata mwalimu mmoja mzuri. Akipiga miruzi tu akifanya wewe jana mpaka Okelo kati ya kamba.
Acha. Shemeji.
Alafu Yanga hata aibu anao anashangilia uwanja mzima. Yanga wana roho ngumu.
Kwamba walikuwa wanataka wasishangilie.
Sasa unashangilia. Sio umeona juzi Chama kapiga goli kaona sio lika langu hiyo. Kasaluti yule mwana kaambia jamani samahani. Tuendelee tena kati. Ashimba hata goli la kwanza la Luemba hata ya kushangilia. Kwa sababu kuna aina sehemu ya kwenda kushangilia. Unanielewa?
Anyia mshangiliaji kama hivi.
Lakini Yanga wameinuka uwanja mzima jana wanashangilia wote. He!
Zimefika 7 nikasikia bado 3.
Wanaimba.
Watu wanataka goli 10.
Hao roho za kishetani wale. Usikaa nao karibu wanaweza kukuua.
Kwani shemeji wewe umeumia na goli 7?
Mimi hazinihusu kwa kweli, madam hazinihusu.
Hazikuhusu. Kikubwa good teacher kafanya kazi.
Mimi ninachomwangalia mwalimu wangu wa Young Africa anafanya vitu ambavyo nawaambia watu wa Yanga wanavikubali. Kama jana Yanga amepata nani ball position nzuri, wamepiga pasi nyingi, unanielewa? Wametawala mpira. Sasa wanataka mwalimu gani zaidi ya huyo?
Wakati unatawala unampiga mtu goli 7.
Magoli wanapata, pasi Yanga wanacheza vizuri, wanataka nini tena kingine? Matumizi mabaya ya hela.
Matumizi mabaya hela.
Kuleta mwalimu mwingine, matumizi mabaya ya hela.
Yule yule anafanya.
Sasa kila anawapa kitu Yanga anachohitaji, kuna shida gani? Matokeo anapata. Mwalimu ni kupa matokeo. Full stop. Kuna kitu gani kingine?
Kwani shemeji, hivi ni kweli kwamba una maisha yule mwalimu ni mzuri? Wewe hapo.
Sana, sana, sana. Miongoni mwa walimu yule anamzidi Gamondi, narudia tena, anamzidi Nabi. Yule mwalimu. Sana. Na Yanga anawapa, na Yanga tayari kashapa ubingwa tayari.
Kashapa na ubingwa.
Una Yanga kashapa ubingwa tayari. Wanataka nini kingine? Yule tayari Yanga tayari bingwa.
Wakati mwalimu mzuri yule.
Mwalimu mzuri, good teacher. Kuna shida gani? Yanga kashapa ubingwa tayari. Tena kawapa mapema kabla hata ligi haijaisha.
Mzunguko wa kwanza tu haujaisha.
Mzunguko wa kwanza kashatangaza ubingwa. Hakuna mwalimu yote aliyekaa Yanga akatoa ubingwa kabla hata mzunguko wa kwanza kuisha.
Ndio huyo wa kwanza.
Ndio huyo hapo wa kwanza. Mnasemaje mwalimu hafai?
Hajasema hafai, lakini wamesema na wao wanamtaka huyu.
Ndio mwalimu wao. Wamemleta wenyewe, wamekuja kutambulisha kwa Tanzania hapa wenyewe, na sisi tunampa support kwamba mwalimu mzuri.
Ila 7 nyingi shemeji.
Kwa polisi ni chache.
Anchache zile.
Ya, kwa polisi chache.
Watafunga kama ngapi hivi?
Hata 30. Sasa mechi haina maamuzi, mnashindaje goli 7? Yanga imekuwa mbovu kwa polisi kwa sababu kwa polisi Yanga itakuwa ifunge goli 30.
Wafunge 30.
Sasa kwa sababu mmeruhusiwa kufanya chochote ndani ya uwanja, kuna shida gani? Ikikaa hapa ball control. Unaenda, shida iko wapi? Unakwenda kushinda goli 7 mnashangilia kila Nasoro na matatizo.
Nasoro hakuwepo pale.
Nakwenda.
Hajaenda Nasoro.
Anaweza karudi na ndege. Nasoro anapenda Yanga bana.
Wewe Nasoro mtu hatari.
Hatari sana.
Shemeji, kamati ya masaa 72 imetoa maamuzi yake, umesikia?
Mimi hiyo ndio nataka nilizungumze kwa utulivu kidogo. Unajua Yanga nawachukia, lakini kuna vitu vya Yanga navipenda sana.
Kama kipi?
Msimamo. Nilikuwa nawaomba wa mashabiki wa Simba wajaribu kuungana na Yanga katika hili. Ili pamoja kwamba wanaliona Yanga ananufaika na bodi ya ligi, TFF, sijui nini, lakini kwa sababu ya msimamo aliotengeneza Yanga kwenye ligi.
Kivipi shemeji?
Tutaelewana tu.
Sawa.
Yanga kapeleka barua akiuliza kwamba inakuwaje adhabu ya mwalimu?
Yaani adhabu ya hawa vibendera zinatofautiana.
Inakuwaje hata ya mwalimu?
Na
Vibendera wote imetofautiana na mwalimu imetofautiana.
Kwamba huyu kapewa mechi 3, wale wengine wanapigwa 5.
Kapewa mechi 3. Hiyo ilikuwa ni sababu ya vilabu vyote kuungana na Yanga kuikataa hii kamati ya masaa 72.
Kwa nini?
Sasa si imegeuka kuwa VAR.
Yala tena? VAR kivipi?
Kwa sababu gani? Moja, wanachokifanya wao wananufaika zaidi kamati ya masaa 72 na vilabu vyetu vya ligi vya NBC kuliko vilabu vinavyoathirika. Wanaweka marefali wabovu ili wakawapige watu faini, Wao wanufaike wakati vilabu vinaathirika. Haya, sawa, tuitazame mechi ya Simba na Yanga. Leo wanathibitisha kwamba ilikuwa goli la mwalimu. Wao kamati ya masaa 72 inathibitisha. Sasa kwa nini hawasemi pointi hizi apewe Simba? Wamegeuka VAR, si wanathibitisha kwamba ilikuwa goli halali alofunga mwalimu. Wamethibitisha kwamba Simba kanyimwa goli halali ambalo Simba mwenyewe anaambiwa goli halali, Simba anaathirika, kapata pointi 1, kumbe atakuwa apate 3. Unapogeuka kuwa VAR kutoa matokeo, mbona uyarudishi katika Simba sasa?
Wewe ulikuwa unataka kwamba kama mtu anasema goli halali pointi 3 apewe.
Sasa maana goli halali maana yake nini?
Yaani goli halali si goli ambayo halina ukakasi, limenyooka, wanasema vijana wa mtaani.
Limenyoka. Lina point halina?
Lile mlopata halina.
Ndio nasema kwamba hawa nani hawa VAR wanajiita hawa nani kamati ya masaa 72 wanaukosea mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Na ndio hili hapa sasa vilabu vyote vingeungana na Yanga kwa ajili ya kutaka ufafanuzi kwamba nyinyi mnahukumu vipi wakati mnanufaika sisi tunapokucheza. Kwanza moja, Simba na Yanga pia niwape lawama.
Kwa nini?
Afrika Mashariki na Kati hakuna timu kubwa kama Simba. Afrika Mashariki na Kati zote tunapoingia kwenye lenki ya CAF, sawa?
Ndio.
Tunaporudi kwenye ligi ya Tanzania Yanga ni mkubwa.
Sawa.
Simba anachukua namba ya pili ndani ya miaka 5.
Sawa.
Wanakubali vipi? Wanakuwa wanaingia uwanjani wanamkuta refari anawachezesha hana FIFA refari.
Yaani beji ya FIFA.
Beji hana. Kwa nini wanakubali kucheza mpira?
Kwani shemeji, beji ndio inayofanya maamuzi?
Ni daraja, kwa sababu wote wanacheza kila ubingwa na shirikisho wote wana FIFA beji.
Beji.
Kwamba hawa ni waamuzi ambao wamequalify, ni professional, wanaweza kuchezesha. Jana Simba, juzi Simba anacheza na B19, refa aliyewekwa hawezi kutafsiri rafu na nguvu, hawezi kutafsiri offside na malanzimeni wake, kwamba wewe ukitoka nyuma ukiwapita mabeki ukionekana mbele ukicontrol mpira ni offside. Je, mnakwenda kuchezeshwa na refari mwenye FIFA, mwenye beji ya FIFA, refari anakwenda, mnakwenda kuonekana nyinyi mnaonewa, kwa sababu maamuzi hayo ambayo mnayapata huko hamtayapata. Kwa nini anaruhusu Simba na Yanga wanacheza ukimkuta refari hana beji?
Ngoja shemeji. Hapa mbona kama unanivuruga? Yo mechi ya juzi yule alikuwa anashinda kutafasiri offside na nguvu.
Hajui, alikuwa hajui kabisa. Hajui. Wewe ukipeleka namna hii tu na mtu akidondoka ni filimbi, mtu anze hapo umefanya lafu. Ukitangulia mbele umewakuta watu wamekakuta ukapita wewe mbele ukawai ni offside. Sasa marefali wa namna hiyo wa nini?
Kwa alikuwa hana.
Lakini marefali hao wanatengenezwa na kamati ya masaa 72 pamoja na hawa bodi ya ligi kuchezesha marefali wa namna hii ili makosa yapatikane, wapigwe faini, watu walipe, wao wanufaike, kwa sababu wao wananufaika zaidi kuliko vilabu vinavyoathirika.
Sasa wao wanafaidika vipi?
Si adhabu, hawapigwi adhabu.
Sasa zile adhabu hazitokani na marefa wanazopigwa wachezaji.
Si kwa sababu ya uchezeshaji, mchezaji anapandishwa morali kwa maamuzi mabaya. Mwisho wa siku anajikuta mchezaji anatoka kwenye mchezo anakwenda kufanya jambo la ovyo. Sasa sijui kama unanielewa.
Kwa mbali sana.
Utanielewa tu.
Sawa.
Kwamba refa anapochezesha vibaya na wale wachezaji unakuta ni wachezaji wakubwa wanajua pamoja sheria 17. Wanaona kama wanaonewa, mwisho wa siku mtu anatoka kwenye mchezo anakwenda kufanya makosa ambayo yeye anakwenda kunufaika nani?
Kwa hiyo haya makosa ambayo wachezaji wanayafanya yanatokana na maamuzi ya marefa.
Marefali, maamuzi ya marefali.
Shemeji.
Sasa makosa umeona kwenye klabu bingwa kwenye shirikisho. Hivi vilabu vyetu vinavyocheza umeona?
Kwa hiyo yani shemeji unataka kwamba Simba na Yanga zichezeshwe na marefali wenye beji ya FIFA.
Ni kanuni pamoja hawa Simba na Yanga pia nao wamekuwa nao wanakubaliana hayo matokeo kwa sababu, lakini itakiwa katae. Kwa sababu sheria zinasema kulingana na kiwango na lenki uliokuwa na wewe, mechi kubwa yaweza kucheza na mechi kubwa. Kwa mfano kama dabi, unaweza unakubali vipi kuchezeshwa na mtu ambaye hana beji ya FIFA referee?
Kwa Simba na Yanga wangeanza kukataa hiyo.
Wangetaka yeye kwamba sasa tuchezi. Kwa sababu uwezo wake mdogo mnamletaje sisi?
Kwamba kama
Kwa sababu sisi peke yake tunaona kwamba uwezo wetu ni mkubwa kuliko hata wa kwake. Anachezeshaje huyu? Ndio zinakwenda kutokea vurugu wao kamati masaa 72 sasa wananufaika. Haya, Dube anakapokea mpira mbele, anaelekea kwenye goli la Simba kibendera. Hivi Dube hujamtoa kwenye mchezo?
Kwa kama matukio kama yale.
Anapokuja kurudi akaja akapiga mtu kiuko, akaja mtu kumkanyaga. Hujamtafutia adhabu huyu?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ile tukio linamtoa mchezoni.
Matukio yale yanayofanyika yanamsababisha mchezaji ahamaki, awe na hasira. Mwisho wa siku unamtoa kwenye mfumo aliokuwa amejiandaa kucheza mpira, anasababisha kwenda kufanya makosa. Wewe kamati ya masaa 72 unakwenda kunufaika kumpiga faini milioni 5, mechi 5, mechi 3, kunafungia mwamuzi. Kwa sababu unapowafungia waamuzi, unajua kwa wengi wenye design wa namna hii.
Kwa hiyo shemeji, ngoja. Wewe pia unaungana na Yanga, kwa nini mwalimu amepigwa?
Mimi katika hili vilabu vyetu vingeungana na Yanga ili kwenda kupata ufafanuzi kwamba hii kamati ya masaa 72 ikoje hii.
Kwa Yanga walikuwa sahihi kwenye ile barua ya kuiuliza.
Anauliza ndio, kwa sababu adhabu zilizotoka zile milioni 5 mechi 5. Sawa. Haya makosa ndio yako kweli tofauti, lakini nataka wapate ufafanuzi ili ndio kwa vilabu vyote viungane na Yanga. Wangeungana na Yanga sasa ilikuwa ndio sababu ya hii nani VAR inayojifanya tume nani kamati ya masaa 72 iondoke, haina faida kwa sababu yenyewe imejikita sana kwenye kunufaika badala ya kusaidia vilabu.
Kwa hiyo kinachosababisha uonekane kama hujasaidiwa ni ile goli halali afu pointi huna.
Sasa kwa nini unageuka kwa VAR wakati mpira umeisha, wakati mimi nimeshaathirika tayari?
Sasa hapa ndo nimeanza kuelewa. Kumbe
Sasa wao watakuwa hukumu tu kwamba bana umempiga kiuko namna gani na tumalize. Lakini wanasema tunamfungia kwa sababu kamnyima Simba goli halali. Wamegeuka kwa VAR sasa wanatoa matokeo hapo. Unanielewa? Sasa huwezi kuona mnatuharibia mpira wetu wa nchi hii.
ndio
Tumeshajua ni sare, tumeshapoteza, si ndio? Wewe unakuja kutuambia kwamba bana hilo lilikuwa goli halali kabisa la mwalimu. Simba ananufaikaje sasa hapo?
hapo kuna faika unufaiki tena.
Wao kutokana na mwalimu marefali hawajanufaika, hawajapiga faini.
Ile fine si ya miezi 6 ile. Mtu kapigwa miezi 6.
Adhabu hakuna hela pale kwa Selemani.
Kwa Selemani Mwalimu hela ipo.
Ndio kunufaika kwa ndio wanufaika.
Milioni 1.
Ndio wanufaika.
Kwa shemeji na wewe.
Yaani wale nani kamati ya masaa 72 imetengeneza mfumo wa kunufaika kutokana na wachezaji wetu wanaoko kwenye ligi, kwa sababu wanawatengenezea marefali wasiofaa wakafanya makosa ili wao wapige faini na kutoa matokeo, alafu anakwenda kuvuruga kabisa kwamba ile Dube ile ilikuwa sio offside.
Kwa shemeji sio offside. Ndio.
Hii imegeuka kwa VAR, mnakuja kuharibu, hamwezi kuona mnachonganisha.
Kwa ule uchunganishi.
Sasa leo unasema kwamba Dube ilikuwa goli kwa nani? Nasoro atakwambia alikuwa anakwenda kufunga. Yes, Nasoro kwambia kwamba alikuwa au Mzee Chembe alikuwa anakwenda kufunga.
Kwani Nasoro ashasema.
Ngoja, utamkatalia.
Alishasema kwamba alikuwa anakufunga.
Na wewe umekwenda kumwambia kwamba ile kweli haikuwa offside. Wewe uko unaleta matatizo. Wewe uko unaleta matatizo.
Kwa hiyo
Alikuwa sahihi. Sasa vilabu vinahamaki bila kuliangalia, ila Yanga kuandika barua itakiwa uungane na vilabu vyote ili baadaye majibu atakayotoka waikatae, waende waandike barua Wizara ya Michezo kusema kwamba tusaidie hii kamati hatuitaki. Wewe unakuwaje wewe VAR sasa unatoa matokeo?
kwamba baada ya kila kitu kutokea akibadiliki tena, si ndio?
Ndo kazi yao hiyo. Ndo kazi yao, ndo kazi yao hiyo. Na kusema kwamba huyu kweli alikuwa hajaotea, kaonewa. Huyu ilikuwa goli halali, ni ndo kazi yao.
Ile ilikuwa goli halali.
Au kazi yao kubalance kwamba bana wewe mwalimu umehatarisha maisha ya mwenzako. Ndio mimi nilikuwa najua ndo kazi yao hiyo. Wewe bana ulichokifanya ulikuwa umehatarisha maisha ya mwenzako, si ndio? Lakini wanakwenda kutoa matokeo marefu tumemfunza kwa sababu ilikuwa ya nini?
Sawa shemeji, ngoja tutaenda kuwauliza vizuri.
Ile kwa kweli mimi imeniumiza kwa sababu inatakiwa mimi Yanga kwenda nawachukia, lakini kuna baadhi ya mambo yao mimi nayakubali sana kwa sababu ya umoja wao, kwa sababu ya ushirikiano wao. Leo unaweza ukaona kama kwamba wana Yanga wanapendelewa. Hapana, Yanga ametengeneza mfumo wa kutaka kuogopewa na kusaminiwa kwa sababu ya kile kitu anachokisimamia.
Ngoja, hebu nieleweshe vizuri hapa.
Yaani Yanga wamejitengenezea kwenye mfumo wa msimamo wa mambo yao wanayofanya. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaogopeka kwa sababu ya msimamo waliouweka.
Nani anaogopa?
Wengi tu Yanga akilalamika jambo lazima utoe majibu. Sio wanavyojitengeneza.
Kwamba kuna watu wanaogopa Yanga.
Ndio wanavyojitengeneza, hawezi kukubali jambo liende tu. Yanga akubali. Akubali Yanga akubali.
Msimamo kwanza.
Wana msimamo wao wametengeneza kwa kutaka kujua tunacheza mpira wa miguu, kanuni na sheria zipo.
Tena kwenye barua yao wameandika majibu ya haraka.
Unanielewa bana? Majibu ya wana haki. Kwa sababu kama wamegeuka kwa VAR wanatoa na majibu, kwa nini Yanga asihoji? Yanga yuko sahihi.
Kwa hiyo unasema majibu ya haraka yarudishwe Yanga.
Ya, warudishe, ndio warudishe Yanga majibu yao.
Na usomee.
Wewe unasema kwamba hii Dube kaonewe ilikuwa sio offside. Sasa wao tume nani tume kamati masaa mbili, wao ndio marefali, wao ndio VAR. Kwa nini wasiwepo wakati mechi inachezwa?
Kwamba jambo likitokea hapo hapo waamue hapo hapo.
Kama wanakataa kwamba wao hawanufaiki haya tunayolalamikia, kwa nini wasikuwepo wakati mechi inachezwa?
Sasa ndio maana akaitwa kamati ya masaa 72, kuna uchunguzi pia wa kuchunguza matukio kabla ya kutoa maamuzi.
Wakufanyaje? Sasa mimi nikisema kwamba mwalimu akumpiga mtu kiuko, nasemaje alikuwa na punch mkono uliokuwa unakuja usoni kwake?
Ndio uchunguzi kwanza. Utangulie uchunguzi.
Sasa kwa nini unakwenda kusema wewe uchunguzi unakwenda kufanya? Yanga kashaathirika, kakosa goli na Simba. Na kama Yanga angepata goli alikuwa mtu wa kwanza, na maana Yanga angerudi nyuma ku defense angeshinda. Sisi tunalilia mwalimu limeingia kwenye kamba. Sisi tunataka pointi 3 zetu kwa sababu ila huyu angeenda kufunga ilikuwa baadaye. Je, ndio ingia tuambie ni halali, tunanufaikaje? Wakati Simba tayari ishaathirika.
Kwa kumbe kutoka wanakitaka wao wanakiamua ni matukio kama ya kina Selemani Mwalimu yale, sio haya mengine.
Yeye kazi yao ni kuangalia. Hao kazi yao ni kuangalia kwamba namna gani mchezaji amekwenda kumhatarishia mwenzake maisha yake.
Ndio matukio ambayo ulitaka wasimamie pale.
Kwamba yale kwamba haya kweli mtu akiangalia naona. Lakini haya mambo ya kwenda maamuzi, waamuzi wenyewe wabovu ndio wanawaleta wao kwa sababu ya kuja kuwapandisha hasira wachezaji waweze wao kunufaika. Yaani wanatengeneza kosa kwa mbali linakuja kupatikana kwao.
Kwa shemeji, wewe unahisi kabisa kwamba walimu wanatumwa wafanye hivi? Sio kama uwezo wao walimu ndio wa kuamua vile.
Walimu gani?
Na kuna baadhi ya matukio shemeji, wewe unayaona kwa sababu umeangalia video mara tatu, refa hana nafasi hiyo.
Ndo inategemea. Ndo nasema hivi, kwanza marefali hawa wamekuwa wanachezesha wenye beji ya FIFA, mimi nilikuwa sina mashaka nao. Kwa sababu swala hilo limekuwa gumu dunia nzima. Wenzetu mpaka wametengeneza hizi VAR, wamekuwa marefali zaidi ya 6 kwenye mechi moja kusaidiana. Lakini wa kwetu tunakuta wako refali na refali msaidizi na kamisa kuangalia na linesman, si ndio? Lakini wanajitahidi. Lakini hao tunawapewa marefali sasa kwa kuja kuchezesha Simba na Yanga. Simba na Yanga imetoka kwenye level hizo.
Mnataka watu wenye beji ya FIFA.
Simba kwenye level, tunataka kwenye beji ya FIFA. Na watu wengi walijaribu kuhoji. Leo Misri kama unavyoiona ina marefa bora sana. Lakini ameshakubaliana kwamba dabi ya kwao yote refa toke nje.
Ndio.
Na aje sio anakuja tu, ni refa mwenye beji ya FIFA. Kwa sababu yule ndio alikuwa professional kuchezesha mechi kubwa. Lakini jaribu kuangalia sisi, anakwenda kutafuta mtu ambaye hana beji, uwezo wake mdogo, anaambia ndio Simba na Yanga cheze. Simba na Yanga nao wanajitakia haya kwa sababu itakuwa wakatae. Kwa level walizokuwa nazo wanatakiwa kukataa kwamba sisi hatuchezi mpaka refa anapatikana, huyu sio refa hatumtaki.
Sawa shemeji, najua huko umalizi. Kule kitasa chako kimeongeza mkataba kule. Rushine De Reuck, Yusufu Kagoma wameongeza mkataba.
Hilo jambo jema sana kwa Simba. Unajua mimi nilikuwa nahofia leo nitakula. Nilikuwa na mawazo yule jamaa kwa sababu injinia kashaanza kutuma watu ongee naye, muulizeni huyo vipi?
Alikuwa anahofia nini? Nani?
Unajua kitu cha kupewa bana, unakuwa na nguvu nacho.
Yaani anauliwamuuliza Yusufu Kagoma.
Alikuwa anamuuliza De Reuck na Kagoma, hivi Yanga unawajua?
Hata Yanga anahusika vipi na?
Yanga alikuwa na hasira na Kagoma alikuwa anajua na kwenda kumdabua. Unajua kudabua? Kudabua unajua maana yake?
Hapana.
Yaani unakuta kama nyama iko jikoni unachota.
Walikuwa wanajua wanafanya vipi.
Kagoma alikuwa na mzozano mara ya kwanza.
Ndio naikumbuka.
Wakasema ni wa kwetu.
Tumeshamalizana naye.
Na Solo kalisimamia sana lile. Akasema hata mmekosea Kagoma.
Anasolo kilichomchanganya zile barua barua zoko.
Kagoma alikataa. Unajua ndo msemo watu wa Yanga, akikataa kitu anakataa. Mwanasheria alibaki.
Aliondolewa.
Hao ndo Yanga. Yanga mchezo wataki kwenye jambo lao, wataki kabisa.
Wenzenu wana misimamo.
Sasa maadamu wameshaongeza, sisi kwetu ni furaha kwa sababu hatuna namba 5 kama hiyo, na kama mimi nafikiri wangejaribu kukaa naye chini pia. Tujaribu kuchukua mifano kama ya Ufaransa, Hispania, Uingereza, nchi zenye mpira.
Ufanya nini ufanya?
Zamani huwezi kuona mchezaji mweusi kwenye ligi ya Ujerumani. Wala national team ya Ujerumani ulikuwa huwezi kuona mtu mweusi. Lakini sasa hivi national team ya Ujerumani unamkuta mweusi yupo. Kwa nini? Kama hawa ndani ya South Africa na wachezaji zaidi ya 4,000 wa kimataifa huko.
Kama kina Rushine.
Conlution. Kwa nini msimtongoze kumpa uraia? Na hakuna mtu anapenda kuwa raia wa Tanzania kama South Africa.
Yaani Rushine awe Mtanzania.
Kwani kuna shida gani? Ikisioma namba 5 ile pale nyuma pale kwa inazima na Ibrahim Bacca na nani Ibrahim Traore vile wachukue tu.
Ikizima na Ibrahim Bacca.
Ile Blaza wana mechi 6 hawajaruhusu goli.
Sita.
Wana mechi 6 hawajaruhusu goli. Inatia kifuani, anaambia mwanangu chukua mzungu.
Crown.
Nirudishie nenda kalani. Hasa kama hao tunashawishi kwamba wawe raia wa nchi hii tunufaike. Tunakwenda kutengeneza nani AFCON jamani.
Kwa nini tusitongoze? Kwa Ufaransa wakijua unajua kupiga dana mbili tatu tu, wewe uraia, wewe Mfaransa.
Unapewa.
Wakaambia kana uraia wako wewe tunakuhitaji. Kwa sababu gani? Wanatafuta nguvu kwenye taifa lao. Sasa hivi siasa kubwa ya kuweza kujitangaza ibaki kwenye mpira. Kwa hiyo tusiyofanya hayo. Na inawezekana Tanzania hela inayo. Kama tuna goli la mama milioni 5 tukimshawishi yule atakataa.
Yule atoboi yule.
Na tunampa kipande kimoja pale Masaki tu kwamba apartment hii tumekununulia ya kwako, kaite familia yako, kaeni hapa hata na wazazi wako, kuna shida gani?
Kwa sababu kule kwao si wako wengi kule, watatafuta mwingine.
Wako wengi, wanatafuta wengine. Brazil inakadiriwa na wachezaji zaidi ya 10,000. Na ndio Brazil kwa kuta wamejipeleka kwenye nchi mbalimbali kukataa uraia wao, hawaathiriki. Sio, mnaelewa?
Kule wapo.
Kule wapo kwa sababu wako wengi. Sisi ndo tunatafuta, kwa sababu kubakisha kombe hapa kama waziri anavyosema, kazi ya ziada lazima ifanyike.
Hiyo kweli kazi ya ziada.
Kazi ya ziada ifanyike kwa sababu tuna beki ambayo international beki ambayo national teams wako watatu watatu tu nyuma, watu wa maana zaidi, sawa? Kuna Jobu, kuna Baka, kuna Mnyeto.
Yaani hao
Hawa, hiyo ndo nembo ya national team katika timu yetu eneo la nyuma.
eneo la nyuma.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na nguvu kubwa kwamba hata kama mmoja anapata injury tunakuwa sisi hatutetereki, kwamba tunajua tuna mtu au tuna watu.
Sawa shemeji.
Unanielewa?
Kwa hiyo yule anataka apewe kipande.
Apewe kipande.
Masaki.
Wapo kwa mfano kama huyu nani huyu yuko national team Kasali.
Nani?
Golikipa wa Simba.
Hapana. Yupo national team.
Kwenye timu kwenye nchi yao.
Niger.
Basi tumeshakosa. Tutongoze watu wenye uwezo mkubwa kuweza kutusaidia golini pale. Lakini naona Aishi Manula anakuja vizuri, anaweza akatusaidia. Kwa magolikipa wa Tanzania hapa ndani?
Bado hamna kumfikia. Bado, yani bado.
Hamna. Hamna. Tutababaitika tu kwa kutaka tu kwa chuki tulizokuwa nazo.
Tena nilikuwa nimesahau shemeji. Ukituliza ukaweka chini, crown zimetolewa jana.
Hasa kwa mpira ule kwa nini usichukue crown? Chama mwenyewe kachukua. Ala. Haya, kwani simu kiwafurahisha na jambo dogo? Chama sasa hivi ashangilia anafanya hivi crown hivi.
Crown. Hivyo ni kushangilia ki crown.
Akipiga goli ki crown.
Sema shemeji, kuna wakati tunanipigaga kamba.
Athlete. Athlete wewe G inaitwa GLS 200. Sio GLS 180.
Hiyo 200.
Hiyo 200.
Crown toka Jairuti.
Sasa hivi ukienda kwenye mazoezi ya Simba ukiingia mpaka unaogopa utafikiri msafara wa nini. Sasa kila mtu anapaki, mtu anatia kiatu chake.
Anafuatana kama mapacha fulani.
Kila mtu anaangalia mwenye hali ya huyo, mwenye nini. Ndio maisha ya kicheza. Ligi ya Tanzania imekuwa na thamani kubwa katika hilo, kwani tunashukuru wafadhili wetu. Zamani tulitoka mbali sana. Wewe nakumbuka Matola alikuwa anakimbia kutoka Mwenge mpaka Karume kufanya mazoezi. Akitoka anakimbia kwa mguu mpaka Mwenge.
Kwa nini?
Sasa gari angepata wapi? Na daladala kule zilikuwa hakuna kipindi hicho.
Kulikuwa kuna dada.
Atia kibegi chake nyuma anakimbia. Muulize. Muulize.
Ukituliza hapa, ukaweka chini.
Asset Cloud inakuhusu.
Sawa shemeji, ngoja
Na tajiri kasema basi ndio linakuja. Liko nje. Anasema sisulize ile nishamalizana nalo.
taarifa za basi muulize huyu.
Bala. Mimi nimeona BL of Red ambayo inaissue mzigo kutoka nje kuja nchini kwetu kupitia shipping line. Tayari zilishazipata, sasa hatuna shida.
Mzigo kweli upo.
Mzigo upo. Na solo nitamkaribisha kwa sababu hajawahi kupanda zile gari.
Ni kweli.
Hajapanda.
Wenzako huko wanaandaa vijana huko Yanga Soccer Academy huko.
Ile ni sawa, wapeleke watu wakajifunza. Hivyo vitu vimechelewa sana. Hiyo sisi tumechelewa sana.
Ndio.
Itakuwa wapeleke vijana kwa sababu tayari ishafika na mtu kashapatikana kufadhili. Au sio? Ili isipokuwa ni waombe watu wa Yanga wawe wa kweli. Wachague vipaji kweli. Wasichukue tu kwa sababu mtoto wa Wanasolo huyu tunamjua,
Ile ndugu ndugu, tenda unapeana kindugu.
mtoto wa Masatu tunamjua. Watafute vile vipaji vya kweli wavifadhili, watakuja kunufaika.
Lakini kwa kusema ukweli, hata kama ingekuwa kiundugu, mtoto ana solo atoboi pale.
Inaweza katumika jina. Sisi tunaona national team ya hao watu wakienda
Yaani mtoto ana solo huyu hapa ndo apelekwe.
uishamuona sasa.
Mimi nishamuona.
Kama ball control nao watu wameachwa mitaani, nenda kwa mitaani ukaangalia watoto. Ukija kuangalia wanaocheza national team hao vijana hapo unashangaa wamepataje nafasi hao huko wamekosa. Reference za watu ndio zinasababisha. Lakini tukiacha mambo ya reference kutaka kusaidiana, mimi katika Yanga ile mimi nawashukuru sana kwamba wachague vipaji sahihi, kwamba mwalimu kaa pale, huyu kweli sawa, wewe rudi nyumbani pamoja kama baba yako mkubwa, wewe rudi, uwezo huna. Huyu wa maskini huyu ndo ana uwezo wa kucheza mpira. Itakuwa jambo jema. Mimi katika hilo tumechelewa sana sikuwa na academy.
Shemeji, tupeleke mwanao basi pale.
Kule Yanga itakuwa ngumu mimi.
Hapo yani hapo tu. Hapo tu.
Mimi itakuwa ngumu.
Ni kweli.
Ni ngumu.
Na ni kwa nini?
Yaani mwanangu awe Yanga?
Yaani aende akasomee pale.
Atakuwa Yanga huyo.
Yaani au Yanga anasomea tu.
Ya wao watakuwa Yanga, akae tu atasoma. Kwani shule ni hiyo hiyo?
Yaani ya soka ambayo anaweza kaenda nje ndio hiyo.
Wapeleke wengine, mimi mwanangu siwezi kupeleka pale. Mwanangu atakuwaje Yanga bana?
Basi shemeji, mimi acha niondoke. Kumbe pamoja na kuwasifia upeleke wa kwako.
No, kwa sababu Yanga itatengeneza watu wengi zaidi ambao tutakuja kunufaika katika taifa. Na wa kwangu nitasema nitakapompeleka, atakuja nitampeleka hata Azam. Azam nao si wanacho kile wana nani hiyo?
Lakini Azam team vile vile.
Wana timu ya watoto wadogo Azam na wewe ya vipaji.
Na hata Yanga wanayo.
Ndio Yanga sasa wachukue sasa Yanga wachague wenye vipaji vizuri, lakini kwangu siwezi kumpeleka.
Ngoja niondoke.
Wewe unasemaje?
Yaani shemeji wewe, yaani hicho ndio kitu ambacho hujakisahau.
Bana, salamu zako nyingi sana kwa Alswen, anakusalimia sana na amefurahi kwamba tumekuwa kama tumemchongea katika sisi wanafamilia wa finance kwamba watu wengi zaidi wanampigia simu, bana vipi, mbona unakuwa wewe?
Kutoka kwa nani? Ndio nimezipokea.
Akamwambia mimi niko karibu nao jamaa, silali mpaka posti mimi nipitie.
Ndio. Ndio.
Sheikh Nasolo anasema pametulia Omani.
Na Solo wa Oman.
Omani na yule dada yetu mwana Yanga aliyebobea alialia.
Halisi yule ni halisi, sio lialia yule halisi.
Lakini anachonishangaza kitu kimoja, akikupa mipango ya Yanga ndani ya Oman utafikiri uko Dar es Salaam. Na nashindwa kujua mipango hapa na sina na Solo.
Yule Yanga kweli.
Kuna mtu mmoja yuko Oman, dada mmoja, yaani ana mipango ya Yanga yote na yote anayoniambia ndio inavyotokea, ndio inavyokuwa.
Inatokea kweli.
Unanielewa?
Nataka namba yake sasa shemeji naye.
Nitampa. Na juzi tumesalimiana tukaongea mambo mengi sana. Na hii goli 7 ninaambia.
Alikwambia kumbe.
Naambia goli 7 zipo. Na isikicheza hata 10 zitafika yeye. Unanielewa?
Kwa hiyo uliambiwa.
Niliambiwa. Kwa hiyo bana, mimi familia inakuwa. Tuiombee dua kwa Mwenyezi Mungu.
Tumepata mwanafamilia kutoka Alaska. Amejiunga jana.
Mpya.
Alaska. Kajiunga jana.
Mpya.
Mpya huyo mpya.
Tunamkaribisha kwa sababu sera yetu mashabiki ndio bora zaidi kuliko sisi. Na tunawathamini zaidi kuliko sisi.
Ndio.
Lakini kuna harusi tarehe 13 mwezi wa 4. Mungu akitujalia afya njema, basi kwa Sheikh Sefu ukamwone Sheikh Sefu, Sheikh Moshi na Udu.
Na Udu.
Udu anakutafuta sana kwa Udi na Uvumba. Nafikiri siku ukifika Kigoma sio itakuwaje?
Afanye mpango sisi tuende.
Basi haina shida.
Yaani wao wanataka wafanye mpango sisi tuende kule.
Basi haina shida. Nitajaribu kufikisha.
Hakuna bima kule?
Ipo.
Bima ipo.
Ipo. Lakini nafikiri acha tumpe jambo hili, tuwatafute tuwakabidhi swala la bima walishughulikie.
Sawa.
Kwa sababu Kigoma ni Burundi,
Leo Burundi hapa hapa Burundi.
Alafu Kongo. Ah, tutaipeleka hiyo kwa juu Burundi
Kwa juu Burundi, kwa pembeni Kongo. Ukivuka tu Tanganyika ile Kongo ile.
na Zambia.
Zambia bondeni huku kabisa huku.
Si ndio sikatae sasa, lakini ziwa lile si ndio wanatumia wote?
Zambia sio karibu na Nyasa.
Asi ndio ziwa, ndio Tanganyika
Wale wako karibu na Rukwa wale Zambia.
ndio nakwambia ziwa Tanganyika hilo wote wananufaika.
Haya shemeji, mimi ngoja niondoke.
Au sio? Tuko pamoja, lakini tuungane na Yanga kutaka kuiondoa hii kamati ya masaa 72.
Sawa shemeji.
Tusigombane katika hili, nitaka tushirikiane na watu wa Yanga kwa sababu wenzetu wana msimamo, wanakiisha pale ya jambo lazima liwe. Hii kamati haifai. Inageuka kwa VAR kweli?
Mimi naondoka shemeji.
Yaani mtu anakuambia yule alikutukana kweli pale. Wewe chukua panga kamuue. Sasa kwa nini msiwepo wakati unacheza mpira?
Sasa itatoaje masaa 72 shemeji kama unataka iwepo uwanjani?
Wait. Sasa kwa nini wao ni VAR?
Sikuingilia kazi ya refa tena.
VAR inafanya kazi hapo hapo watu wanufaike. Sasa VAR gani hainufaishi watu wanufaika wao?
Sawa, mimi naondoka shemeji.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Haya sawa.
Goli 7 nyingi zigeuze kuwa chapati uone.
Nyingi shemeji. Sio chapati, weka ziwe Pepsi. Afu kunywa moja moja. Uone kama unamaliza.
Pepsi kuna naomba za kula hata kreti nzima.
Shemeji utoboi. Ile chapati kuna watu mimi nimekutana nao pale wapi kipati pale. Anakunja saba anakula zote.
Hizi za mama ntilie, zile za hotelini.
Hapa ukiangalia hivi unaona upande wa pili.
Inakuwa kama karatasi, ukienda mbele huku unamuona mwenzako. Zile hata 10.
Ile chapati kio.
Kioo kile. We, sio mchezo. Unaona bana? Lakini zigeuze tu hizo chapati na kwamba hizo 7 ziwe chapati weka mezani.
Saba hizo. Chapati saba.
Za jerojero zile.
Yaani Yanga bana wana kitu kimoja cha hatari. Yaani nani Allan Okello wanamng'ang'ania mpaka awe star katika Yanga. Yaani wanamtafutia magoli na yeye awe Awe star.
star. Mbona star tayari yule? Star boy. Star boy. Shemeji alio upendi ila ni star boy tayari yule. Au hujui
Na Yanga ukisha shupalia la kwao atang'aa tu yule atacheza.
Mimi naondoka shemeji.
Tuko pamoja shemeji yangu.
Wasalimie ndugu zangu.
Sisi tunawashukuru goli 7 wafurahie. Ndio shirikisho. Kwa sababu hata kama anashinda polisi anaenda wapi?
Ndio mpige 7.
Ndogo. Good teacher. Good teacher.
Good teacher.
Anapiga miruzi. Okello. Come on.
Chuma.
Ah.
Hatari.
Yanga wana mwalimu bana. Sio mchezo.
Sema hii kampeni yako ikikamilika hii, mimi nitajua ukweli.
Nani yule mwalimu?
Sawa.
Mimi nikutaka kuambia kwamba yeye ni mwalimu kuliko Nabi, kuliko Gamondi.
Hapo ndipo napokataa sasa hivi.
Kapa Yanga ubingwa kabla ligi inaendelea, kacha afanye hivyo wao wale.
Shemeji, kampeni yako ikikamilika tutajua.
Ya kufanyaje?
Hii ya mwalimu hii.
Yule Yanga anakwenda kuwabebesha mwakani ubingwa wa Afrika. Chezea yule mtu atoke national team aje ashindwe kuendesha kiklabu kidogo kama kile shemeji. Naenda bana.
Shemeji. Hii kampeni yako tutajua muda sio mrefu.
Waulize watu wa Yanga. Eti nasema mwalimu mbaya yule. Chaga Chembela. Mwalimu mbaya?
Mchungaji
wa Yanga. Kimbinu.
Kimbinu.
Mzuri.
Miruzi.
Mzee kashazungumza mzee wa Kibuyu ni mzuri. Kisha mali tu. Haya mtu wa Yanga sana mimi unanihukumuje?
Shemeji.
Hapa pamoja.